Leo tupo wote maskani na kamkubwa, nikuelekeze vipengele vya wadogo zako. Dakika mwisho mdogo wetu sisi tunakuchana. Wewe unachukulia poa, unajua. Uchukulia poa vipi? Wewe utausela mtaani. Akatuweza tunasebenza huko maisha ya kweli mwanangu, tunaharibu kweli. Tuletu nyumbani. Kuharibu mtaani sio kweli familia. Mimi nakuchana kweli. Au kama mkubwa unasemaje hapo kwenye?
Kwanza usela pesa wadogo zangu mjue. Yaani unakuwa msela una pesa na kaa nyumbani unategemea kila kitu kwa bi mkubwa. Huo sio usela, ushamba ujue.
Mwelekeze mtoto.
Wasikilizeni maisha ya kweli au vipi? Kwa nyinyi mnaamua mnifuatilie maisha yangu, wewe nimekufuatilia nini maisha yako na wewe lini nimekufuatilia maisha yako au vipi? Kwa hiyo mimi mnavyoona naharibu mtaa, kwa hiyo mnachukuliaje au vipi? Mnaona jambazi au vipi maisha ya kweli? Sema nini beach boy? Mimi sio 32, mimi sio mchekelea. Hapa macho macho tujuane au vipi? Utakuja kuumia, ne kimya.
Wewe tulia kwanza. Huyu mwenyewe anapokuelekeza akosea wala nini? Osha kwa gumzo hapa mtaani, unatuharibia kijio hapa maskani yetu wakana wote sio ovyo kwa ajili yako wewe. Wewe unaelekezwa hapo wenyewe unajifasiri sio 32 sio nini? Wewe muelekeze vizuri mtoto.
Mimi namwambia kesho na kesho kutwa mwanangu nakuja kuisha huko maisha ya kweli, akijua kimemharibu. Kumbe unajaribu mwenyewe dakika ya mwisho.
Sikiliza beach boy, kufa kulala makaburi matuta au vipi? Au unaona?
Sasa hiyo kufa kulala makaburi matuta ndio wa kweli.
Haina noma wadogo zangu, sikilizeni mnanumiza kichwa. Yaani kumbe maisha bado mnayo sasa hivi hapa kitaani uongo.
Oya.
Wewe vipi bwana? Yeah.
Sio poa mwanangu, ile leo unaamka maskini, unalala maskini, unaamka tajiri dakika ya mwisho.
Uishi.
Kia, so oya.
Kwani shilingi ngapi mwanangu?
So oya. Hiyo ni 5,000 au vipi?
Kitu cha 5,000 mwanangu.
Sasa tulia.
Tunagawana pasu kwa pasu.
Tulia mumu.
Tumeona wote.
Tumeokota wote. Sio kuona tu, yani tumeokota wote.
Tumaanishe hivyo. Tumeokota wote.
Watu wanaanza kuleta tamaa.
1, 2, 3, 4.
4.
Fanya mahesabu hapo. Pasu kwa pasu, hakuna cha kuleta tamaa hapo.
5,000 gawanya kwa 4.
Hebu sikilizeni, acheni tamaa. Ukota nimeokota mimi, nimeona mimi.
Wewe tumeokota wote, tumeokota wote.
Yaani kuja kuonyesha watu hapa ndio inakuwa ile.
Hamna sababu umeona yeye sijui nini.
Sikiliza. Sikiliza beach boy, utakuja kuumia.
Oa sikilizeni, oa sikilizeni wadogo zangu. Mimi naona bado hamjakuwa kabisa yani. Na kwa story mwezi mkatoboa mjue. Sasa mambo asiwe mengi. Mimi kwenye mgaoni mimi sipo, au sio? Gawaneni nyie.
Hii wewe nenda tu bro babu.
Nenda jichenge.
Hii hapo wenyewe baridi sasa sikiliza. Wewe sio kaka hela yetu babu, hiyo tugawane hiyo.
Haina noma brother, tutakucheki baadaye. Sikilizeni. Tumebaki wangapi?
Watatu.
Tupo watatu hapo.
Watatu. Wanakupa buku, nakupa buku nyingine na malizana nayo.
Dharau hizo eh.
Wewe utaumia.
Wewe oh wewe hiyo hela hiyo la sivyo bora ichanike tu. Mimi nakwambia hiyo. Kwanza
Asa chanike umeokota wewe, tulia kwanza, tulia.
wewe usilete pigo hizo lete hela hiyo.
Sikiliza kwanza basi, tulia kwanza dakika mwisho.
Vipi duka lipo hapo tu.
Baridi, bukujelo bukujelo. Umeisha.
Oa.
Sasa mambo si kama hayo. Unajua sigara
Umeisha, unakula bukujelo, unakula bukujelo.
baridi usema mwenyewe.
Wewe ni mbona kwa kama mpumbavu ni maisha ya kweli?
Hamna maisha kule.
Huyu anataka achukue buku, sisi tuchukue 2,000, tumia akili.
Oa,
Mwenye mchumba tu.
Sema baridi mwenyewe hapo wenyewe achana nayo hapo wenyewe.
uosela upo.
Achana nayo hilo jelo wenyewe tukula sigara. Baridi basi baba. Maskani zako hizo utatu wazima si hatukuelewi babu.
Tulia, wewe, sikia mwanangu. Umeona ule blaza? Blaza msela alafu usela wake sio kama usela wako wewe, usela mavi.
Sio kwenye hela babu.
Mimi nakuchana. Usela pesa.
Sikiliza. Wewe mwenye poa tu maisha ya kiuni, afu macho macho. Mwenyewe ndo achekelea sasa.
Angalia.
Wenyewe mnamuogopa wewe.
Utamweza.
Namba moja tu haina chekelea, chekelea ndo nini?
Na mtajua na yenyewe sasa. Ile 5,000 tunagawana.
Sema mwenyewe anatupigia kelele, nenda dukani.
Oa usitupigishe story hapa.
Wewe naye vipi rafiki yangu, tangu jana jioni nakupigia simu mpaka saa 6 usiku haupokei. Shida nini mama? Mafaa mimi sikai, situlii, roho inadunda dunda, naenda ya. Kwanza niambie shida nini?
Simu niliacha ndani, mimi nienda huko kwenye shughuli.
Ulienda wapi?
Kwenye shughuli.
Kwa hiyo mwanangu mimi napiga kuanzia jioni ile saa 12 mpaka 6 usiku, kumbe upo kwenye shughuli, si ndio hivyo?
Sasa unataka mimi nitoke na simu usiku usiku nikipora hiyo simu?
Rafiki yangu una masiala sana wewe. Hivi unajua kwanza unacheza na hisia za mtu, si ndio hivyo? Mimi nakupigia simu najua mwenzangu una shida au kuna tatizo lolote linaendelea huko, kumbe mwanangu upo kwenye shughuli, si ndio hivyo?
Ndio.
Wewe unanichukuliaje kwanza?
Sasa mimi ningeenda shughuli usiku usiku na simu?
Afu unajua unatazarau wewe. Yaani uwezekani mimi ninapiga nateseka huko, kumbe mwenzangu upo shughuli unakatika huko, si ndio hivyo?
Hapana.
Sogea sogea, unamdengea nani babu?
Ah, bwana nini?
Wewe.
Bwana si uniache sasa kunifutana hivyo vipi?
Afu unajishoa shoa nini sasa? Wewe unachukuliaje kwanza?
Sasa mpaka utuvutane vutane hivyo bana.
Ah, tatizo unalingulia afu mwenyewe sielewi mpaka muda huu. Nishaka sana mawazo, unajua kuna vitu vingine vijenda kwa ajili yako. Ah, kwa nini hujanitafuta sasa unaona miss call zangu? Leo tunakutana kutana chane kama nguruwe.
Sina SMS, sina SMS, sina salio, sina chochote. Ndio maana nikaacha simu.
Ah, kwa una SMS una salio. Kwa hiyo ulivyoenda katika hajakutunza, si ndio?
Na uhakika kanilikatika huko nilikwenda.
Hajakutunza huko afu sio kutoa wapi shughuli inachezwa mpaka saa 6 usiku. Wewe hujui kama demu wa mtu. Si ndio hivyo?
Ndio sasa nimealikwa jamani.
Au sio? Umenichoka nini? Chane basi kwa bwana mwingine mimi nijue. Sasa maisha yako umetazarau, mimi nakuelekeza. Alafu sijapenda wala nini. Ila.
Hey, huku ndio kama hivyo nilikwambia mashoga zangu. Bwanangu nikimwomba hela ya kusuka, hela ya kubandika kucha, sijui hela ya kununua vikorokoro gani ananipa. Mimi sio kama nyinyi shoga zangu. Nyie mpo sema wenzenu
Hapo hapo. Huyo bwana wako mfikii bwanangu hata kidogo.
Kwa kipi bwanako alichokuwa nacho?
Sio kwa hela, sio kwa fashion. Mi kila fashion inayotoka mume wangu ananiletea ndani. Yaani sijui kwa kipi labda anachomzidi.
Mbona fasheni?
Utakuona na fasheni chombo.
Naona siku hizi ehe, na wewe?
Ai, mi bwana wangu mi dereva daladala, usiseme uongo.
Deva daladala.
Ndio.
Mbona daladala? Kwa daladala hivi
Daladala ndio napanda bure, cha ng'ombe Mbagala. Kwani uongo huo ndio kweli?
Ndio maana hata nywele hanyoi.
na kwa zile nywele shoga yangu.
Kama male ndio hivyo hivyo nimempenda.
Fanya tu abadilishe fashion shoga yangu zile nywele.
Fasheni ndio mwanamume wangu amependa hivyo.
Eti fashion.
Kwa fashion ipi?
Hiyo hiyo nayoiona.
Sio kwa fashion ile shoga yangu, badilisha tu fashion.
Bwanangu chombo kwanza ni boy. Kwa kina nini mabwana mtaani.
Mbona Istanbul ndo angekuwa pale nywele zimekaa kama nini?
Sasa ndugu zangu, nyinyi msiwe na haraka.
Ndio.
Subirini shemeji yenu alete msosi, mle muondoke.
Si tunakujua mambo yako kwa sababu muda wote ni kubaraguza baraguza, hata tukuigaga kwenye michezo yetu bwana.
Ndio mambo yake.
Tunafanya masintipedi mengine. Yaani wewe tunakujua. Yaani michezo ya ovyo ovyo hapo napenda sana kujibaraguza. Pigo mwisho unakuja unapigwa knockout.
Nyamaza sasa.
Sikia, usiandikie mate.
Wakati wino upo.
Basi acha tu.
Lete mzigo.
Cha mtume kinakuja.
Lete mzigo.
Tulieni sasa, shida
Sasa je.
Na kinanukia.
nini? Unakisikia?
Nakisikia.
Huyu ana njaa huyu bwana.
Kinanukia sana.
Mama, lete mambo, lete mambo, lete mambo, lete mambo. Vijana wameingia. Vijana wameingia. Ehe, mchele huo.
Wangu mie.
Shusha mambo, shusha mambo. Ona vitu hivyo.
Sawa.
Weka mambo, tia
Shemeji.
Shemeji huyu.
mambo, tia mambo, weka mambo.
Shemeji yangu.
Karibuni.
Asante shemeji.
Asante shemeji, asante sana.
Asante sana.
Weka mambo, weka mambo, weka mambo.
Aya.
Wewe leta huko maji. Ndo kakuoa.
Umejisahau.
Hata huku tu ndugu yangu.
Huku wapi mdogo wangu kikofia, tulia. Tunaisha bwana mdogo.
Asante sana shemeji.
Karibu.
Asante sana shemeji, asante sana.
Asante sana shemeji yangu.
Ah, karibuni.
Asante sana shemeji.
Ah, mna mwema.
Kinanukia, kinanukia.
Asante.
Si unajua tena mambo pambe, walinazi.
Sasa shemeji, si ungoja tuunganike hapa shemeji yangu.
Ah, usijali mimi tayari.
Na chakula kingi hiki shemeji.
Ah, njoo bwana.
Ah,
Huyu yupo vizuri.
si ndio?
Ila sasa mke wangu hata kutusalia.
Oh. Usimekufasha kusali juzi.
Sasa
Tutasali baada ya kula. Tutasali baada ya kula.
vijana, kusali ndo nini tulieni
Hata kusali.
Tutamaliza kusali baada ya kula.
Vijana gongeni msosi.
Tutasali kumaliza kula. Si jamani.
Ukisikia msosi msosi ndo huu sasa. Huu mchele baba, ukisikia cha mtume ndo hiki.
Oa mjomba. Ndio shemeji anajua kupika, sio kama hivi.
Lakini